Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako nzuri. Kama ni mgeni hakikisha una subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili unapata mafunzo yangu kila mara nitakapokuwa nikiposti, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata. Na leo nahusiana na mzambarau. Mzambarau kama unavyoona hapo pichani ni mti ambao una matunda madogo madogo yenye rangi ya zambarau na ladha yake huwa ni ukakasi kidogo na sukari kidogo. Na mti huu una maajabu makubwa sana katika tiba, mapenzi, lakini pia kusafisha nyota yako. Tukianza na katika tiba, utakapochukua magome ya mti wa mzambarau na ukayakausha juani, utakapochemsha utatumia katika tiba ya magonjwa yafuatayo. Kwanza kabisa, kwa mwanaume ambaye huna nguvu za kiume utatumia, lakini kwa mwanamke ambaye una tatizo la mchango ama kuharibika kwa siku zako za hedhi utatumia. Utachemsha kiasi kidogo cha magome hayo na utakuwa unakunywa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 3, na utafungua mirija ya uzazi na kurekebisha mfumo wa homoni katika mwili wako. Lakini pia kwa hiyo mwanaume utafanya hivyo hivyo na utarekebisha hali ya kutokuwa na nguvu za kiume. Namba nyingine ya pili, tukija katika mapenzi, kwa wewe ambaye hauna mvuto wa mapenzi na kumaanisha kwamba mambo ya mahusiano hayaelewani kabisa na wewe, unaachana na wanawake au unaachana na wanaume, lakini pia haudumu katika ndoa, unakuwa ni mtu wa kuhamahama katika mahusiano. Utakachokifanya, utachukua majani ya mti wa mzambarau ambayo yanatakiwa kuwa majani 7, utayanika juani na yakisha kauka utajifukiza majani hayo. Hakikisha unajifukiza kabisa ule moshi unatandia kabisa sehemu zote za mwili, utafukiza na itapendeza kama utaweza kunuia majani yale. Ukianuia itakuwa vizuri zaidi kunuia manuizi yako yote, lakini ile majani ukishafukiza tu tayari ni dawa ambayo itakusaidia wewe kuondoa nuksi na mikosi na kusafisha mambo yako. Lakini pia kwa aina nyingine hutumika kuondoa nuksi na kusafisha nyota yako, na utatumia hivyo hivyo majani, utayachuma, akisha nachuma majani 7 hivyo hivyo, na utayanuia na utajifukiza na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Hivyo ndivyo unaweza kutumia mti wa mazambarau katika mapenzi, tiba na kusafisha nyota yako, na ukawa mzuri kabisa, ukawa na mvuto wa hali ya juu. Thank you guys. Usisahau kusubscribe, lakini pia usiache kulike video yangu, kashare na ukacomment, itakuwa poa sana.